Jambo na karibu. Hii ni Kizimbani kutoka Top Plus TV channel namba 116 kwenye kingamuzi cha StarTime, lakini pia unatupata kupitia Continental Decoder channel namba 29, kebo mbalimbali nchi nzima, na kukumbusha kipindi hiki pia unaweza ukakitazama kupitia YouTube channel yetu ya Top Plus Tanzania, lakini pia Instagram pia tunapatikana kwa jina hilo hilo. Mimi ni John Ndeki, mabibi na mabwana, namleta kwenu mgombea wa ubunge kutoka Kondoa Vijijini mkoani Dodoma. Mwanamama huyu binti kabisa, bado kabisa, lakini kaamua kujiingiza kwenye siasa. Karibu sana Monica.
Asante sana.
Anaitwa Monica Safari na nakukaribisha hapa nikiwa na maswali mengi kutaka kufahamu kutoka kwako.
Naam, majibu utayapata bila shaka.
Monica Safari ni nani?
Naam, naam.
Yaani kabla ya yote kuja kumjua huyu ambaye anaenda kuwania nafasi ya ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Okay, Monica ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Kondoa Vijijini. Zamani ilikuwa inafahamika kama Kondoa Kaskazini, na kuanzia nadhani mwaka huu ndo tumeanza kuitumia Kondoa Vijijini. Nimepata ridhaa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kugombea katika jimbo la Kondoa Vijijini, na ni baada ya kupita kwenye michakato yote kuanzia ya kutia nia, kumaliza hapo, nikaenda kwenye kura za maoni, nikamaliza na baadaye kuweza kupewa ridhaa ya kugombea jimbo la Kondoa Vijijini. Kabla ya hapo, Monica ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anafanya shahada ya uzamili ya habari na mawasiliano katika chuo cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambalo ni tawi la SJMC. Nafanya utafiti kwa sasa. Kwa hiyo niliamua nimepata muda, unajua kipindi cha utafiti ni kirefu na siingii darasani, kwa hiyo nikaona ni fursa mimi kuingia katika masuala ya kugombea na nikiwa ni mwanachama halali kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ni kwamba tu umejikuta huko katika masuala yako ya utafiti, research kwa lugha nyingine tunaweza kusema hivyo, ukaona una nafasi sasa ya kwenda kutangaza nia ya kugombea ubunge, ama ni jambo ambalo ulikuwa nalo kichwani, ulitegemea 2020 utakuwa ni mmoja kati ya wagombea watakaotangaza nia katika majimbo mbalimbali?
Ni hivi, kuwa na muda sio sababu ya kufanya nigombee moja kwa moja, isipokuwa ili uweze kugombea kuna vigezo lazima uwe navyo. Miongoni mwa vigezo vikubwa unavyotakiwa kugombea ni lazima uwe mwanachama wa chama hicho ambacho unakwenda kugombea. Lakini kwa mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini nilikuwa najipa muda wa ufike wakati mimi niweze kuwania uongozi katika chama changu. Kwa hiyo muda ni jambo moja na wanachama ni jambo la pili, na nia yangu au ile desire ya kwenda kutumikia jamii kwa ujumla ndiyo iliyonisukuma. Lakini hata kabla ya hapo hauwezi tu kuchukua maamuzi ya sasa nataka mimi kwenda kugombea kwa sababu tu ni mwanachama. Hapana. Pengine unakuwa tayari umeshakuzwa kwenye chama chako, makuzi yale ya chama chako na kuweza kuwa na zile hisia za kuguswa na watu wengine waliopo chini yako zinakupelekea wewe kufanya maamuzi ya kuweza kugombea nafasi yoyote ambayo unahisi wewe inakufaa, whether ni udiwani, ubunge na hata urais.
Nikikutazama bado ni kijana kabisa, na umesema hivyo bado ni mwanafunzi uko chuoni.
Naam.
Uthubutu wa kwenda wewe kuwania nafasi ya ubunge, nani ambaye amekupa nguvu mpaka wewe kwenda kuwania? Kwa nini usingewania udiwani ukasema kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza, ngoja nianzie chini hapa?
Sawa. Labda ni kuweke sawa jambo moja. Ukiangalia sasa hivi, sio tu kwenye chama changu, angalia vijana wengi sana wamegombea kwa mwaka huu 2020 kukompea na miaka mingine ya nyuma. Kwa hiyo una ujana wako wewe, pengine sasa hivi tunahitaji serikali ambayo itaongozwa na vijana wengi kuliko vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Kwa sababu jalia sasa hivi, piga mahesabu yako ya kawaida tu, wanaomaliza vyuo saa hizi ni watu wa aina gani? Wengi ni vijana wadogo. Unakuta mtu hajafikisha hata miaka 30 ana degree 2.
Unaona? Lakini zamani kwa historia ukiangalia, mtu ukisikia anafanya degree ya pili, huyo mtu mkadirie sana na miaka 45, miaka inaenda 40, 45 na kuendelea. Hiyo degree ya tatu mtu anafanya PhD, unakuta ni babu kabisa, yani unaona huyo hata sasa akipata hii degree yake ya tatu inaenda kumsaidia nini? Kwa hiyo umri wangu mimi kuwa na umri mdogo au kuwa kijana mdogo ni kwanza ni jambo zuri, kwa sababu nakwenda kuitumia elimu yangu vizuri katika muda mrefu kwenye taasisi, aidha katika chama changu na kujenga serikali, nikiwa bado nina nguvu, nina uwezo wa kutumikia jamii, nikiwa bado nina umri mdogo, unaona, lakini pia nina elimu.
Hujawahi kuonekana kwenye nafasi mbalimbali za siasa ndani ya Chadema. Nikizungumza hivyo namaanisha hata kwenye jumuiya ya vijana tujai kukuona Bavicha. Ulipenya namna gani hadi ukafika katika kamati kuu ya chama cha Chadema wakakupitisha kwamba wakasema tunamsimamisha Monica Safari, huyu ndio atatuwakilisha kwenye jimbo la Kondoa Vijijini?
Ni kweli kabisa. Nadhani vyama vina katiba zao, kuna miongozo, kuna sheria. Labda nikwambie jambo moja. Wewe leo hii ambaye unaweza ukaingia Chadema leo, ukiingia tu Chadema leo na ukamiliki kadi yako, ukawa mwanachama halali wa Chadema, una haki za kimsingi sawa na mtu ambaye ana miaka 5, ana miaka 10, amekijenga chama. Umeelewa? Kwa hiyo haki zangu mimi za kimsingi zinapatikana pale tu ambapo ninakuwa mwanachama. Kwa hiyo hilo la kuniona pengine Bavicha, pengine kuniona Bawacha ni jambo moja ambalo pengine linaweza kukuongezea ile credibility, lakini usisahau jambo lingine ambalo unaamini kweli vijana wote wa Bavicha au vijana wote wa Bawacha unaweza kuwa unawafahamu na activities zao. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye kwanza ninafanya shughuli nyingi kama mwanachama. Unajua sio lazima uwepo kwenye grupu fulani ndio uweze kufanya kazi yako vizuri, lakini unaweza ukawa unafanya harakati zako bila kuonekana, lakini ukawa una impact kwenye chama chako. Kwa hiyo mimi nafanya kazi nyingi sana za chama toka nimekuwa mwanachama. Mimi ni mwanachama toka mwaka 2018. Lakini mimi ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo toka mwaka 2015. Na ndio mara yangu ya kwanza mimi kupiga kura kwa maana ya kwa kisheria kabisa, kikatiba, umri ulioruhusu pale kwa mara ya kwanza mimi kuingia kwenye kupiga kura, na ndipo hapo hapo mimi nilikuwa mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na baadaye niliona kuna haja ya kumiliki kadi ya wanachama na kuanza kushiriki kazi nyingi ambazo zinafanyika na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Nini ambacho kimekuvutia hadi ukaamua kuchukua kadi ya wanachama wa Chadema na usichukue kadi ya chama kingine? Kuna ACT Wazalendo, kuna Chama cha Mapinduzi. Ni nini hasa ambacho ulikiona kwamba mimi Monica Safari na jinsi nilivyo na nitafaa zaidi nikiingia Chadema?
Kuna vitu pengine vinaweza vikawa viwili, kimoja mpaka vitatu. Kwanza unachotakiwa kuamini kwamba serikali yetu ni ina mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kila mmoja kuweza kuamini kwenye imani ya chama fulani. Kimsingi ni haki ya kila mmoja. Lakini tofauti na hapo, pengine sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vile ambavyo imejipambanua katika kuwafikia mtu mmoja mmoja kwenye maisha yetu ya kawaida, ndivyo vitu ambavyo vinanivutia na vimenivutia na vitaendelea kunivutia kuendelea kuwepo Chadema siku zote.
Hii ni Top Plus TV channel namba 116 kwenye StarTime, lakini pia Continental Decoder unapata katika channel namba 29. Kizimbani ndio naitazama hivi sasa. Niko na Monica Safari ambaye ametangaza nia na amefanikiwa kusimamishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Kondoa Vijijini kuwania nafasi ya ubunge. Anayewania naye sio mtu mdogo, lakini nataka anijibu yeye. Yeye amesoma Morogoro, akaja hapa Dar es Salaam, bado yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa nini ameenda Kondoa Vijijini?
Kuna vitu viwili umevizungumza, sijui nianze na kipi. Kuna moja swala ambalo ninayowania naye. Siwezi.
Tuanzie kwanza, kwa nini mliamua kwenda Kondoa Vijijini?
Na sio mkoa mwingine? Au hapa Dar es Salaam Segerea ipo, na ungekuwa mbunge wangu singekuwa jambo la heri.
Ni kweli kabisa, lakini kwanza turudi, kuna sheria zipo na katiba ipo, nadhani unafahamu, iko wazi kabisa. Katiba ya nchi yetu inampa mtu fursa ya kugombea sehemu yoyote, jimbo lolote, eneo lolote, ili mradi uwe na influence eneo hilo. Sawa? Kwa hiyo tunaweza kuona kuna baadhi ya wabunge hata hapa mjini Dar es Salaam sio wazawa wa eneo fulani, lakini unajikuta umepata fursa kulingana na sababu za kimsingi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi sio kwa nini tu sikugombea Dar es Salaam nikaenda kugombea Dodoma, na specifically Kondoa vijijini. Ni sehemu ambayo nafahamu changamoto zake. Ni miongoni mwa sehemu ninazozifahamu, nafahamu changamoto zake, na ninaamini mimi nikipewa fursa nina uwezo wa kwenda kutatua zile changamoto. Na ukitaka kujua kwamba mtu anafahamu changamoto za eneo fulani na anakubalika, ni kipimo kidogo tu, kipindi ambacho kilikuwa ni cha wajumbe. Sawa. Kwa hiyo sio kazi rahisi mchakato mpaka kuja jina lako kurudi kutoka kwenye vikao vikubwa vya juu kama chini kutakuwa hakuna kazi iliyofanyika. Kwa hiyo ni eneo ambalo nalifahamu vizuri, lakini nina background yake na nimesoma primary na secondary katika wilaya ile ya Kondoa vijijini.
Yes, na kama ulivyozungumza kwamba kulikuwa na watu ambao ndio wanaosababisha watu mpaka upate nafasi ya kusimamishwa katika jimbo, wajumbe ambao wamekuwa maarufu sana.
Sana.
Unahisi ni kitu gani ambacho wewe kimewafanya wajumbe wa kuamini sana na kuona kwamba huyu anastahili kusimamia ama kusimama katika jimbo la Kondoa?
Mimi naamini vitu viwili vimenifanya, kwa sababu nilikuwa na mwenzangu ambaye tulikuwa tukiwania wote nafasi hiyo kwenye kura za maoni. Mimi naamini kwenye watu wawili mkiwa mnawania nafasi moja, kuna mmoja atakubali kushindwa na mwingine atashinda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwanza ni mpangilio wa sera zangu ambazo niliziweka vizuri kabisa zinazoendana na matakwa ya eneo husika. Lakini la pili ni level ya elimu yangu, wao imewapa credibility ya kuonesha kwamba huyu mtu kweli kwa haya matatizo yaliyopo kwetu akipewa nafasi na elimu alionayo, na kwa kuwa ni kijana ana muda mkubwa wa kutumia elimu yake vizuri kutusaidia sisi kuweza kutuvusha hapa na kupeleka matatizo yetu mbele. Kwa hiyo mimi naamini hivyo ni vitu vikubwa ambavyo wajumbe wanazingatia na si vinginevyo.
Tumeshuhudia watu kadhaa wakiingia kwenye siasa, watu wao wa karibu wengi wanakubali kwamba sawa, nenda, unastahili, lakini kuna wengine wanasema huku hapana, hapakufai. Wewe ndugu zako, wazazi wako walizia kwa moyo wako wote kwamba yes, Monica, nenda kwenye jambo la siasa?
Mimi wazazi wangu wameridhia kabisa na wakanibariki. Lakini ilikuwaje? Kwanza nilihofu kwa sababu mama yangu mimi aliwahi kuwa mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo sio siri, mama yangu mimi ni CCM, yani ni Chama cha Mapinduzi. Ni mwanachama, lakini pia unajuaga mtu akishakuwa amefanya kazi serikalini, huyo tunakuaga mara nyingi tunamtem kama mtu wa CCM. Lakini mamangu mimi ni CCM kabisa, hana shida na hilo wala hana wasiwasi. Lakini alishtushwa kidogo kwa sababu anaamini kwamba unapoingia kwenye vyama hivi vya siasa, kuna vyama vya upinzani, siasa za upinzani zina changamoto nyingi kama ambavyo tunaona kuna vitu vingi vinajitokeza, siwezi kuvizungumza, kila mtu anajua. Akajaribu kuniuliza mara moja. Wakati yeye ananiuliza mimi kwa nini nimefikia sasa, anajua kama mimi ni mwanachama wa Chadema na nilikuwa mfuasi kabla sijawa mwanachama. Yeye nilisema nikimwambia mapema ataanza kunitilia vikwazo. Na nikachelewa. Nimeshachukua hadi fomu, aliniona wakati naijaza fomu ile ya kuomba ridhaa. Kwa hiyo alikuja akanikuta niko na kama na selfie, napiga selfie huku naimba.
Kuonesha kwamba nina furaha kiasi gani kuweza kuchukua fomu na vitu kama hivyo. Mama akasema mbona naona kama logo ya Chadema? Nikamwambia fomu ya nani humu ndani? Nikamwambia ya kwangu, nagombea ubunge. Wapi? Mamangu pia anaishi Dodoma mjini kwa sasa. Baada ya kustaafu alijenga Dodoma mjini pale. Kwa hiyo nilikuwa niko Dodoma mjini, kutoka Dar es Salaam naenda Dodoma. Akaniambia hapana, hapa kwangu kama unafanya hizi harakati ungenipisha urudi mwezi wa 11. Kwa sababu naona kabisa namna gani saizi unaenda kuvunjwa mikono, unaenda kuwekwa ndani, zile purukushani.
Kwa hapo hapo, kwa nini watu wanaamini siasa ni vita?
Yes. Ni kutokuelewa tu. Kuwepo kwa vyama vingi havikuwekwa kwa lengo la kuweza kuchuana kwa kuumizana, bali ni kupingana kwa hoja kwa ajili ya kuweka usawa na kusaidia watu walioko chini. Ndio maana unaona serikali hii imekuwa ni ya vyama vingi. Kwa hiyo tunakutana tuna changamoto kadhaa kwenye kupishana na kimisimamo na mitazamo mpaka kufikia pengine baadhi ya vyama kuonekana kama wako wanapata shida nyingi, misukosuko mingi. Kwa hiyo sasa miongoni, ukweli ni kwamba tu miongoni mwa vyama ambavyo wanapata misukosuko ya wazi ni viongozi wetu wa Chadema na vile wanavyopata vile. Kwa hiyo hata sisi tunapotaka kuingia moja kwa moja, unaona kama mzazi ana hofu, anaona nimekusomesha kwa muda mrefu, umemaliza pengine shule, kwani usifanye vitu vingine, utafute sehemu ambayo iko safe na pengine labda unajua zile kitu ambacho mimi siamini sana huko. Naamini hivi vyama vipo kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho ni kizuri kwa ajili ya kuwasaidia.
Unaenda Kondoa vijijini, vipaumbele vyako ni vipi kwa mtazamaji ambaye anaishi Kondoa na anasema Monica anakuja na vipaumbele gani sisi kwa watu wa Kondoa?
Mimi vipaumbele ambavyo niliviangazia ni kulingana na nilifanya research kwanza kwa muda mrefu. Wakati nafanya shule yangu nilikuwa na wakati na jaribu kuangalia, wakati nakuzwa kisiasa kwenye chama changu nilikuwa naangalia jimbo hili mimi kuna siku nitaliwania, lakini nikawa naangalia matatizo na changamoto zilizopo ambazo zina muda mrefu hazijawahi kutatuliwa. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto kubwa ambazo niliziona kule ni pamoja na miundombinu mbalimbali, ikiwemo miundombinu ya transportation, usafirishaji. Ni jimbo ambalo limesahaulika sana. Hakuna barabara, kuna njia. Unaelewa? Lakini kuna miundombinu ya elimu. Ni jimbo ambalo kiukweli ukianza tathmini kuangalia wanaofaulu darasa la 7 wanakwenda form 1 mpaka wanaokuja kumaliza form 4 si ile idadi ya waliotoka form 1 mpaka form 4, lakini wanaoingia advance mpaka form 6 ni wachache zaidi kuliko vile ambavyo inafikirika. Ukiangalia hata kwenye statistics, kwenye matokeo ya miaka yote au miaka 5 iliyopita au pengine hata kabla ya hapo. Kwa hiyo miundombinu ya kielimu bado ni mibovu sana kwenye lile jimbo. Lakini unakuja wafanya biashara, masuala ya business. Wafanya biashara wanashindwa kufanya zile transportation za bidhaa zao. Ni wakulima. Kwanza nature ya kule ni wakulima na wafugaji. Lakini sasa kwenye ukulima biashara inakuja hapo, kwa sababu kwenye kilimo kuna kilimo cha mazao ya biashara na mazao ya chakula. Tunapokuwa tunafeli kwenye miundombinu tu ya barabara kwenye masuala ya transportation, kwa hiyo unamfelisha kuanzia huyu mkulima ambaye analima mazao yake, mwisho wa siku hana pa kuyasafirisha. Kule barabara za nature ya jimbo langu ambalo nakwenda kugombea, ambalo jimbo lile ni kubwa na lina kata 21. Nikuhakikishie ni kwamba barabara za kule ni hazipitiki throughout the year. Yaani mwaka mzima hakuna usafiri wa mwaka mzima. Ni usafiri wa miezi kadhaa, na hasa kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua hakuna usafiri. Wakazi wa kule ni miaka, mamangu mimi kipindi anafundisha kule, kuna kipindi alikuwa analazimika kutembea kwa miguu mwendo mrefu ili aweze kupata usafiri wa kwenda mjini kwenda kupokea mshahara. Nilikuwa naona ni mambo ambayo yatafika wakati labda yataisha, lakini the more maisha yanazidi kwenda, teknolojia zinaongezeka, mambo yanakuwa mazuri, lakini kule pamesahaulika. Ni jimbo liko nyuma kuliko ni majimbo mengine pengine yote ambayo nimeshawahi kuyasikia. Kwa hiyo kuna issue ya miundombinu kwangu mimi inanigusa sana. Inanigusa kwa sababu nawaangalia wale watu, wale wananchi wa Kondoa vijijini, activities zao wanazozifanya hazitoi matokeo chanya kwenda kuwasaidia kuwavusha pale walipo, isipokuwa wanaishi maisha fulani ambayo ni ya mazoea kila kukicha.
Sasa ile inaleta taswira gani? Ina maana patabaki vile, kizazi kile kitabaki vile kwa muda gani? Ni wakati sasa hivi wa kuweza kufikiria kwenda mbele zaidi na kuboresha miundombinu na watu wakaweza kurahisisha activity zao za kila siku.
Unaenda kuwania nafasi hiyo ya ubunge Kondoa Vijijini, lakini unaenda kuchuana na watu ambao pia wanatoka kwenye vyama vingine na wao wana sera tofauti kama za kwako, lakini zote zinamgusa mwananchi huyo huyo mmoja. Umejipangaje kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kuwatumikia wanakondoa Vijijini?
Kujipanga kwanza kunaanzia kwa wewe mwenyewe. Kujipanga kunaanzia kwa wewe mwenyewe kwa namna gani? Unakumbuka kile kipindi ambacho tunaambiwa unatia nia? Huwezi kutia nia kama bado hujajiandaa kisaikolojia na hujajua unaenda kufanya nini. Huko ni kujipanga. Lakini jambo la pili ni kwenda kupresent kile ambacho umekipanga kukifanya kwao na kuangalia ni kwa namna gani wao wana imani juu ya kile kwamba kwao ni changamoto kubwa haijapata mtatuzi. Lakini jambo lingine ni kuwaendea sasa baada ya kupewa ridhaa na kuweza kupambana katika kipindi cha kampeni, kuomba kura zao na kuhakikisha unakuja kuyasimamia yale uliyoyasema. Binafsi mimi kujipanga kwangu nadhani nimejipanga vizuri na kwa sasa nadhani nimebakiza siku chache kwenda kuanza kampeni, na niseme tu wazi kwa mwananchi wa Kondoa Vijijini ambaye ananisikiliza, yani vipaumbele vinaweza vikafanana kila siku, lakini issue ni utekelezaji. Siamini kama kuna mtu mwingine anaweza akasimama kutoka hata majimbo mengine atazungumzia elimu, barabara, maji, vitu kama hivyo, biashara, ufugaji, sijui masuala ya pengine hivyo, lakini utekelezaji wa yale uliyoyasema, mimi naamini nitayatekeleza kwa sababu moja aidha mbili. Kwanza naangalia nyuma mapungufu. Wengi unajua wananchi wanachoka kuahidiwa kitu kile kile. Unaahidiwa kila mwaka, mtu anakuja anasema hivi, barabara, elimu, nini, afu anaondoka. Lakini nini ninachoamini ni kwamba serikali iliyopo madarakani kwa kipindi hichi imefeli. Imefeli kwa viwango vile vya kufeli, kwa sababu imefeli yenyewe, basi kunayo haja ya wananchi kufanya maamuzi mengine ya kubadilisha uongozi.
Unahisi ni serikali yenyewe imefeli ama mtu ambaye alipata ridhaa ya kuwa mbunge wa Kondoa Vijijini?
Tunapoizungumzia serikali ni mwakilishi wa lile eneo. Kwa hiyo yule waliokuwa wamempa ridhaa ambaye ndo anaitumikia kwa sasa serikali ambao ni kwenye muhimili wa bunge, amefeli kwa sababu ndivyo vitu ambavyo wanaahidi lakini hawavifanyi. Kwa hiyo kwa kifupi, yeye amefeli kutimiza yale kupitia chama chake. Basi ni wakati mwingine kwanza nikukumbushe labda jambo moja. Kondoa Vijijini ni jimbo ambalo halikuwahi kutawaliwa na chama cha upinzani. Ni jimbo ambalo limetawaliwa na chama tawala kwa toka nchi yetu ipate uhuru.
Hapo hapo ndo nilipokuwa tangu. Umejipangaje kwenda kulichukua jimbo ambalo lina muda mrefu linaendeshwa na chama tawala?
Aha. Kwa hiyo kama serikali, kama chama tawala toka kimepata uhuru kinatawala jimbo la Kondoa Vijijini ambayo ilikuwa ni Kondoa Kaskazini hapo awali. Na hakuna ambacho kimefanyika cha maana kulinganisha na majimbo mengine pengine. Hiyo sababu pekee imetosha kuona kilio cha wale wananchi ambao wanatamani, wana haja ile ya kusikilizwa, wana haja ya kuweza na wao kuona wana move, ila hawajapata mtetezi. Kwa hiyo kujipanga kwangu mimi ni kuwafikia na kuweza kuwapa njia za kuona kwa namna gani kwanza wanatakiwa wabadilishe aina ya uongozi walionayo kupitia chama walichokizoea na kuweza kuwapa dola vyama vingine, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni chama kimejipambanua wazi kabisa kwa namna gani kinaweza kutatua matatizo ya wananchi wa Kondoa Vijijini.
Hapo hapo na vyama vya upinzani vimekuwa vikikosoa sana serikali na kuonyesha kutoridhishwa na mambo kadhaa yanayoendelea. Wewe uko chama cha upinzani Chadema, ni kweli hamuoni kitu ambacho kinafanywa na serikali ya awamu ya tano? Basi wewe utuambie kwamba hiki hapa naona serikali ya awamu ya tano kupitia Chama cha Mapinduzi kimetekeleza.
Kwanza niseme kitu kimoja. Si kweli kwamba vyama vinaona hakuna kilichofanyika kabisa.
Sawa? Haiwezekani wakawa hawajafanya kila kitu.
Lakini mnaonekana kupinga, yani hamzungumzi wazi kwamba hiki kimefanyika na sisi tunaona.
Wamefanya kwa viwango.
Hamzungumzi, yani mnakaa mnasema hiki mbona kimefanyika, ndege hizi hapa zimekuja zitatusaidia sisi nini wananchi? Haya, mwendo kasi huu hapa utamsaidia nini huyu mwananchi wa kawaida? Hamsemi kwamba hiki kimefanyika, basi mtoe sifa kwenye kwa uongozi.
Labda ni kweli unapojaribu kunipeleka kwenye mwendo kasi, kwenye ndege, kwenye flyover na vitu kama hivyo, ni kuhakikishia jambo moja. Kwa mfano kama mimi hapa nikiwa mkazi wa jiji la Dar es Salaam, natakiwa ku appreciate kwenye mwendo kasi. Natakiwa ku appreciate kwenye flyover, sawa, kwa sababu vinaniathiri moja kwa moja. Lakini mimi kama mgombea ubunge, mbunge mtarajiwa wa Kondoa Vijijini, siwezi ku appreciate kwa sababu ninaona ni kwa namna gani wananchi wangu wa Kondoa Vijijini, wapiga kura ambao pengine ndo wanapelekea hizo flyover, wanapelekea hizo ndege, hawanufaiki kwa chochote kupitia hizo ndege wala flyover. Hawana barabara ya kupitisha mazao yao. Flyover ya nini? Hawana mfumo mzuri wa pengine hawana hospitali za kutosha pengine na madawa na kila kitu. Hospitali kule ni kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, unapoikuta zahanati sio mwendo wa kitoto. Ndege itamsaidia nini? Kwa hiyo sisi sio kwamba tu hatu appreciate kazi inayofanyika na serikali ya awamu ya tano, isipokuwa katika nyanja zipi. Mimi nikisimama kama mimi wakati nataka kutetea jimbo langu, kiukweli sioni ambacho kimefanyika, kwa sababu wananchi wangu waliopiga kura kwa ajili ya hizo ndege hawajanufaika chochote.
Kwa ujumla sasa tuzungumzie kwamba yanayofanywa na serikali, unahisi ni kitu gani ambacho unaona serikali imepiga hatua ya awamu ya tano kutekeleza ambacho hata wewe ulitamani kukitekeleza?
Kiukweli awamu ya tano inasifiwa kuwa imefanya vitu vingi, hususan kwenye masuala ya uchumi. Imetupandisha na kutufikisha uchumi wa kati, si ndio? Kutoka pale ambapo tulikuwepo. Kwa hiyo of course ni jambo kubwa, imefanya kazi kubwa mpaka kutupandisha, kutufikisha uchumi wa kati ambao mwisho wa siku haumsaidii mwananchi wangu wa kawaida wa Kondoa Vijijini huo uchumi wa kati, na hata ukimuelekeza sidhani kama anaelewa. Kwa hiyo mimi na appreciate pale ambapo imetufikisha kwenye uchumi, kwa sababu nchi yoyote au taifa lolote ili liweze kutatua matatizo na shida na kila kitu, tunazingatia sana kwenye masuala ya economic. Kwa hiyo imefanya jambo kubwa kutuvusha, lakini outcome result ya ule uchumi wakati nilitamani kuiona kwa mtu mmoja mmoja, aidha kwa mwananchi mmoja mmoja, aidha kwa hawa wa chini kabisa ambao mimi nakwenda kuanza kuwatetea, ambao wao ndo wamepelekea kwa kukusanya kodi zao za hivyo hivyo kwamba hawana miundombinu mizuri na kila kitu. Hao ndio sababu ya leo hii serikali ya awamu ya tano kusimama na kujinasibu imefika uchumi wa kati, lakini hawasaidiki kwa chochote. Kwa hiyo appreciation yangu mimi jinsi inavyokuja still bado kwa wewe jinsi ambavyo unaweza ukatucategorize kama wanachama wa vyama vya upinzani au wa viongozi wa vyama vya upinzani, bado unaiona kama ina ukakasi.
Tumeshuhudia mara kadhaa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiteua sana vijana kwenye nafasi mbalimbali. Ikitokea Mheshimiwa Rais anamuona Monica Safari akakuteua kwenye nafasi, uko tayari kwenda kuhudumu?
Naam. Ananiteua nikiwa niko kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ananipa position nikiwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, au ananiteua vipi?
Anakupa ukuu wa wilaya, anakuteua kwambia Monica Safari, naomba ukawe mkuu wa wilaya fulani, na ukiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, utaenda kuhudumu?
Mimi binafsi nadhani nikiteuliwa na ninatakiwa nifanye kazi na serikali ya ambayo itakuwa iko na CCM, si ndio manake? Yaani natakiwa nihame, kwa maana hiyo natakiwa ni shift, niachie na nirejeshe kadi, si ndio manake? Nirejeshe kadi yangu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na hatimaye niungane upande wa pili, niunge juhudi na kuweza kufanya kazi na Daktari Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Sitakuwa tayari.
Kwa nini?
Kwa sababu
Wakati unaenda mwananchi huyo huyo ambaye wewe unaenda sasa hivi kuwania nafasi ya ubunge, Uende ukamsaidie ama ukawasilishe mahitaji yake huyo huyo ambaye unatakiwa uende ukahudumu huyo huyo mwananchi.
Ni kweli kabisa. Mimi ninachokitamani, pengine nafasi ambayo siwezi kuikataa kabisa, siwezi kuikataa, ni nafasi yoyote ambayo itanipa ushiriki ndani ya chama changu. Na natamani kutumikia jamii yangu kupitia chama changu kwa ajili ya kuendelea kukuza, kukiendelea kukikuza chama, kuendelea kukijenga chama changu, na ninahisi ninaona faraja kubwa kuendelea kufanya kazi na kuwatumikia wananchi kupitia chama changu. Nikuhakikishie jambo moja, mimi sitapata fursa tu ya kuwatumikia wananchi endapo nikawa nimeshinda pengine uchaguzi. Hapana. Mimi mpaka muda huu ninawatumikia wananchi hata nikiwa sijashinda uchaguzi. Na ndio maana unaona nimeweza kuaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuweza kupewa fursa ni baada ya kuangalia activities zangu nilizozifanya hata kabla. Kwa hiyo kama itatokea fursa ya mimi nachukuliwa na napewa jukumu la uwakilishi kwa namna yoyote na nikabaki kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niko tayari, kwa sababu nitakuwa nawatumikia wananchi hapo hapo na ninakitumikia chama changu.
Tunaelekea kwenye uchaguzi na vyama vingi vya upinzani vimekuwa vikiomba tume huru ya uchaguzi, na wewe endapo hutapata nafasi ya kuchaguliwa na wananchi wa Kondoa kuwa mbunge, utatupa lawama kwa tume ya uchaguzi ama utachukulia kwamba tayari kwamba nimeshindwa kihalali?
Itakuwa na sababu. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Unajua hata hizo lawama ambazo huwa zinatupwa pengine ni kulingana na namna ambavyo uchaguzi utakuwa unaendeshwa. Hauwezi kabla hujaingia kwenye uchaguzi ukafikiria kushindwa au kushinda, alafu ukaanza kwenye kichwa chako kujitengenezea mazingira tume ya uchaguzi 1 2 3. Hiyo sio fair. Isipokuwa matatizo huwa yanatokea baada ya watu wameshapiga kura, mmeshaanza kuona pengine sehemu fulani amepata kura fulani kadhaa, sehemu fulani amepata kura kadhaa, sehemu fulani, yani unajua kuna ile akili mnaanza tayari kupiga mahesabu, afu baadaye kuna kitu pale kinakuja kinakatishwa, giza linaingia pap. Alafu baadaye yani ile mapicha picha, unaelewa eh? Yale mapicha picha ndio huwa baadaye unakuja kusikia tume 1 2 3 4. Lakini kama inatokea umeshindwa kihalali, ni ustaarabu na ni uungwana, kwa sababu kwenye kila ushindani kuna mshinda na mshindwa. Kwa hiyo ikatokea nimeshindwa kwenye mazingira ambayo yanaonesha wazi nilistahili kushindwa, sitakuwa na lawama, kwa sababu ninaamini kwenye vyama vitatu nadhani au vinne ambavyo tayari kwa sasa vina mgombea Kondoa Vijijini, anatakiwa apatikane mmoja akawawakilisha wanakondoa. Kwa hiyo naamini wanakondoa nao wako makini kuangalia nani wa kwenda kuwawakilisha, isipokuwa kusiwe na figisu figisu, kusiwe na ujanja ujanja katika mchakato mzima wa upigaji na uhesabuji wa kura.
Cha mwisho cha kumalizia, tunaelekea kama hivyo kwenye uchaguzi, na fikiri na wewe mmoja kati ya wagombea, una wito gani kwa wananchi ambao labda walikuwa imani yao imekuwa ndogo kuhusu masuala ya uchaguzi, kushiriki katika ambao ni haki yake kabisa ya msingi, unamwambia nini mwananchi huyo?
Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, huu ni uchaguzi kama chaguzi nyingine ambazo zimeshawahi kupita, lakini mimi nautem kama uchaguzi wa tofauti kidogo. Utofauti wake unakuja wapi? Kwanza, tunajaribu kuangalia muamko wa vijana ambao wamekuja na ilani. Kuna ilani ya vijana ambayo tumeizindua juzi Serena Hotel tarehe 17. Tulizindua ilani ya vijana ambayo ilikuwa na vipaumbele kama vitano. Kuna uongozi, kuna elimu, kuna afya, kuna vitu vingine viwili. Kuna vitu vitano ambavyo vile ni ilani, kwenye ilani ya vijana vimewekwa na vimeelezea wazi ni kwa namna gani vinaenda kuendewa kwenye kipindi hiki baada ya vijana kupata nafasi za kugombea. Hii inaleta taswira gani? Vijana wamekuwa ni wengi waliojitokeza na wamepata nafasi. Kwa mfano mimi naongelea kwenye chama changu. Kwenye chama changu tu, kwa sababu ile semina yetu tuliyoifanya ya kuzindua ilani ilikuwa inahusisha wagombea vijana, walikuwa ni zaidi ya 20 tu kwa wagombea vijana wadogo wamechukua majimbo. Sitaki kukuambia kuhusiana na wanaochukua udiwani, ni wengi. Kwa hiyo mimi namwambia mwananchi wa Kondoa Vijijini wajaribu kuangalia, kutathmini wao wenyewe bila kuwashawishi sana, Yaani wasisubiri zile sera ambazo wamezoea kuzipewa kila mwaka. Hazitakuwa na mabadiliko makubwa zaidi ya kwenda mabadiliko yataonekana kwenye utekelezaji. Mtu asije akakulagai kwa mara nyingine tena kwa kupewa pengine maneno mazuri, aidha vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya ushawishi wa kununua kura yako ambayo inaenda kukupa adhabu kwa muda wa miaka 5. Wajaribu kuangalia, kufanya assessment kuanzia pale walipoanza mpaka leo, wanahitaji nini, waweze kuangalia wagombea sahihi, lakini waangalie sana vijana, wasipuuze mawazo ya vijana na michango ya vijana, kwa sababu vijana ndio taifa, ndio mchango, wana mchango mkubwa kwenye taifa lolote. Vijana ndio wana uwezo wa kufanya mabadiliko. Kwa hiyo wajaribu kuangalia vijana wanaogombea nafasi mbalimbali na kuwapa hizo fursa za kuweza kwenda kuwatumikia ili waweze kuleta mabadiliko. Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wameletewa kijana ambaye anaamini ana uwezo wa kusimamia yale ambayo yanaweza kuwavusha pale walipodidimizwa kwa muda mrefu, na si mwingine ni Monica Safari. Mimi binafsi naamini ninaweza, nimejipima na nina uhakika na nitalisimamia hilo. Tukutane bungeni 2020.
Mimi niseme kila la heri na Mungu akutangulie katika majukumu yako hayo ambayo unaenda kukutana nayo huko.
Amina.
Nikushukuru sana Monica na asante kwa muda wako, na karibu tena siku nyingine. Hakika tukutane Oktoba.
Tukutane Oktoba 28. Shukrani sana.
Mtazamaji, nilikuwa na Monica Safari ambaye ni mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kondoa Vijijini. Yeye ni kijana kabisa, anaweza kati ya vijana ambao uchaguzi huu wameonekana kuwa kipaumbele sana kuwania nafasi mbalimbali. Lengo ni kwenda kuhakikisha kwamba wanaenda kuwasaidia wananchi, kuwasilishia kero, matatizo mbalimbali, ili na wao waweze kujiona kwamba ni sehemu ya wananchi wa Tanzania. Mimi ni John Deki, hii ni Kizimbani. Mwisho wa Kizimbani hii leo ni mwanzo wa Kizimbani nyingine. Tukutane Ijumaa muda na wakati kama huu hapa hapa, lakini nakukumbusha tunapatikana kupitia StarTimes channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29, lakini pia mahojiano hayo unayapata moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Top Plus Tanzania. Na mimi niseme nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa. Kwa heri.